Bwana Yesu apewe sifa. Na mtukuza Mungu kwa sababu ya kibali alichoweza kutupa tena siku hii ya leo. Na leo naomba nikukumbushe jambo ambalo litakusaidia katika nafasi ambayo upo nayo. Kuna jambo linaitwa wito wa mtu ni tofauti na mwingine. Watu wengi shetani hutumia nafasi ya kujilinganisha na watu wengine. Yaani wewe ni mtu ambaye una wito wa kwako peke yako, lakini wito wako unaokompea na watu wengine hauwezi kufanikiwa, kwa sababu kila wito wa mtu uko tofauti tofauti. Na kitu ambacho anakifanya shetani ni watu, kwa mfano, wameshindwa wengi, na wewe anajaribu kukuaminisha, ukiona hata yule ameshindwa, basi na wewe unaweza ukashindwa. Lakini kumbe wito wa mtu ni tofauti tofauti. Ukiangalia wito wa Yohana Mbatizaji ni tofauti na wa Yesu. Ukiangalia wa Elia ni tofauti na wa Elisha. Kwa sababu gani? Kila mtu ana wito wake. Badilisha mtazamo wako, acha kuwatazama watu kwa njia ya kuona kwamba wao hawajafika na wewe huwezi kufika. Unaweza kufika mahali ambapo wao hawajafika, kwa sababu wito, karama ni tofauti. Kila mtu ana neema yake, kila mtu ana mahali pa kwenda. You can do it. Unaweza kufanya biashara, usifuate biashara ya mkumbo na unaweza kufanikiwa. Hata huduma makanisani ni hivyo hivyo. Unaweza ukawa umeokoka na mwenzako ameokoka, lakini usijilinganishe naye kwa sababu wito ni tofauti. Ukitaka ujue hilo, angalia ulioanza nao katika safari ya wokovu wako wapi na wewe saizi uko wapi. Hapo ndipo utakapojua kwamba wito ni tofauti na karama ni tofauti. Mungu akubariki sana.